Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa chaneli yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni chaneli yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Februari 9 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya mapema asubuhi. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia ni habari kuhusu kilele kilichofanyika mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, kilele ambacho kiliweza kuwakutanisha viongozi wa nchi wanamemba wa SADC kama vile wale EAC au EAC kujadiliana kwa kutafuta suluhu kwenye hali ya machafuko na mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambayo imeweza kuvamiwa na jeshi la Rwanda wanaosaidia M23 kama vile AFC. Kwenye mkutano huo walitakiwa waweze kukutana ana kwa ana, Rais wa Rwanda Paulo Kagame na yule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Licha ya kuwa Paulo Kagame mwenyewe aliweza kuwasili huko mjini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi yeye aliweza kushiriki na kuhudhuria kwa njia ya video au Zoom. Nini basi kilichopitika sehemu hiyo na yapi matukio ya mkutano huo? Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii Kuna Nini News, matokeo ya kilele hicho ni kwamba baada ya yote yaliyojadiliwa na ambayo yaliweza kuzungumziwa ndani ya mkutano huo, tangazo la mwisho lilikuwa ni kusema vita viweze kushitishwa mara moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vita hivyo ni baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na M23, AFC na RDF jeshi la Rwanda. Pamoja na hayo, ilitakiwa baada ya mkutano askari wa M23, AFC na RDF jeshi la Rwanda waweze kutoka kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baadaye mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendeshwa kati ya pande zinazohusika kwenye mzozo huo yaweze kuanza tena. Mazungumzo hayo ni yale ambayo yalikuwa yakiendeshwa mjini Nairobi nchini Kenya, pamoja na yale ambayo yalikuwa yaliendeshwa mjini Luanda huko Angola. Ikiwa haitoshi, ilitakiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma uweze kufunguliwa, na hiyo ni kwa ajili ya kurahisisha na kupelekea kutua kwa ndege kwenye uwanja huo ili kurahisisha misaada ya kiutu ya kupelekea haswa wale ambao wameathirika mamilioni ya watu katika mji huo ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Hatimaye, kama vile hayo ninayotoka kuyaongea, ikatakiwa kuanzishwa kwa shughuli za kutoa misaada ya dharura ya kiutu. Hayo ndiyo maamuzi yaliyochukuliwa kutoka mkutano wa nchi za wanamemba, mkutano wa viongozi wa nchi wanamemba wa jumuiya ya SADC kama vile ni EAC kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo ulioanza tangu siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 7 hadi tarehe 8 mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Labda nirudilie hapa kwa kutia mkazo kuhusu yale ambayo yaliweza kutakiwa yafanyike mara mkutano huo ulipomalizika, na ambao ndio yalikuwa maamuzi na hatua zilizochukuliwa kwenye kilele hicho kilichofanyika mjini Dar es Salaam huko nchini Tanzania, na ambacho Rais Felix Tshisekedi hakupaenda bali aliweza kuwakilishwa na waziri mkuu wa nchi Bibi Judith Suminwa, na rais mwenyewe akaweza kukishiriki kwa njia ya video. Viongozi wa jumuiya ya SADC na EAC, yani EAC, Wameweza kuagiza mapigano yaweze kusitishwa mara moja, misaada itolewe wahanga wa vita, majeshi ya kigeni yaweze kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mazungumzo ya amani baina ya vikundi vya waasi na serikali yaanze mara moja, na yale mazungumzo ya Luanda Angola pamoja na Nairobi huko Kenya yatakiwa yaweze kuendelea. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa utekelezwaji utaweza fanyika na askari wanaopatikana kwenye ardhi ya Kongo ambao ni wa kigeni, haswa ikitajwa hapa askari wa Rwanda RDF wataweza kuanza kuondoka au la. Lakini vile vile acha tukumbushe ndugu mtazamaji pia msikilizaji kuwa siku 5 zimetolewa ili kuweza kutathmini jinsi gani kunaweza mchakato huo wa kuondoka kwa vikosi au majeshi ya nje inayofahamika kwamba ni RDF, jeshi la Rwanda, AFC na M23 watakuwa wameondoka na kuweza kutazamiwa mikakati ya kutizama jinsi gani usalama unaweza kuwekwa katika maeneo ambayo yanahasirika na ambayo tayari yalikuwa yameikaliwa kimabavu na RDF, jeshi la Rwanda. Basi tuyaachie majira muda tuone kile ambacho kitatokea, lakini wahenga husema lisemwalo lipo, na endapo alipo basi lipo njiani. Nimekushukuru wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umekubali kuandamana nami tangu mwanzo hadi mwisho, lakini kauli mbiu ni kwamba wewe ambaye bado huja subscribe, yaani kujiabone, wewe ambaye huna zoezi ya kulike, tafadhali uweze kulike, usikose vile vile kuacha comment yako na kushare, yaani kupartage kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yetu hii Kuna Nini News. Itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi, na kutakia kila laheri hadi pale tutakapokutana tena hewani. Asante kwa kukubali kuandamana nasi.